Naam, hujambo mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kipindi cha michezo cha Spoti Starehe, kipindi ambacho kinakujia kila siku za wiki Jumatatu mpaka Ijumaa. Waga tunakutana hapa kuyazungumza yale ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, taarifa ambazo tunazo kwa siku ya leo ni pamoja na kuendelea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Siku ya leo mchezo mmoja utapigwa huku Simba Sports Club ikishuka dimbani siku ya kesho. Pia tutatazama taarifa ya tetesi za usajili inayomhusu golikipa wa timu ya Simba Aishi Manula kutakiwa na vilabu vikubwa viwili barani Afrika. Ni timu gani hizo? Tutakwenda kutazama kiundani zaidi kabisa taarifa hiyo. Lakini pia Abasi Tarimba, mwenyekiti wa michezo kubahatisha nchini Tanzania, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kinondoni, lakini pia ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwamba Yanga wanatakiwa wajifunze kupitia kitu ambacho Simba wamekifanya katika michuano ya kimataifa. Na pia tutatazama uchaguzi ambao umefanyika pale bungeni kuchagua viongozi wa timu ya mpira wa miguu pale bungeni, yani Bunge Sports Club, na nani ameibuka kidedea, uongozi mzima umekaaje? Usiondoke hapa hapa ndani ya TimesMajira TV utapata kufahamu taarifa hiyo kiundani zaidi. Lakini pia kuna taarifa inayohusu msiba wa mtoto wa golikipa wa Yanga pamoja na timu ya taifa Tanzania Metacha Mnata amefiwa na mtoto wake. Tutakwenda kutazama taarifa hiyo kiundani zaidi. Mimi naitwa Yusuf Digosi. Kimataifa yako mengi, lakini kubwa ni usiku wa Ulaya ambao utaendelea usiku huu wa leo. Nani atafanya comeback? Ni Borussia Dortmund dhidi ya Manchester City, huku Liverpool akiwa nyumbani ataikaribisha timu ya Real Madrid. Ungana nami kuanzia sasa mpaka pale ambapo tutafika tamati. Tukianza kuangalia taarifa ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na kuendelea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo timu ya Biashara United wataikaribisha timu ya Coastal Union. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa, zikiwa zimesalia takriban dakika 20 kuanza kwa mchezo huu. Na Biashara walitoka kutoka sare dhidi ya timu ya Polisi Tanzania katika mchezo uliopita, mchezo ambao ulisababisha kidogo purukushani za hapa na pale. Lakini siku ya kesho Simba majira saa 1 kamili usiku atamkaribisha Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambayo kwa sasa ipo chini ya kocha msaidizi Vincent Barnabas, baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Timana Tiheri kubwaga manyanga kuifundisha timu hiyo. Na siku ya tarehe 15 yani Alhamisi, uwanja wa ushirika Moshi pale, Polisi Tanzania atamkaribisha Namungo ambayo imetoka kupoteza katika michezo wa kimataifa dhidi ya timu ya Nkana bao 1-0, na mpaka sasa nani hawa Namungo hawana hata alama moja katika michuano hiyo ya kimataifa. Hiyo ndo ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo itatimua vumbi hapo saa 10. Lakini taarifa nyingine ni taarifa ambayo inamhusu golikipa wa timu ya Simba Aishi Manula amehusishwa na timu ya Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika ya Kusini. Imeonyeshwa kuvutiwa na huduma ya Aishi Manula baada ya kuonyesha kiwango bora katika michuano hii ya kombe la shirikisho, kwani Simba walifungwa mabao mawili pekee katika hatua ya makundi ambayo wamemaliza vinara na kutinga katika hatua ya robo fainali. Manula alifungwa goli dhidi ya AS Vita pale uwanja Mkapa, lakini pia akafungwa goli kule Misri ambapo walipoteza goli 1-0 timu ya Simba. Hivyo El Merreikh nao pia wameungana katika mbio hizo naweza kumnasa Aishi Manula. Na Manula kama utamnukuu kwenye moja ya mahojiano yake alisema kama Simba hapo tayari kumuuza basi yeye hatakuwa na shida wala shaka yoyote. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, tunatazama taarifa kidogo hii ya msiba golikipa wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Metacha Mnata kufiwa na mtoto wake. Taarifa inasema kwamba golikipa wa Young Africans Metacha Mnata na timu ya taifa amefiwa na mwanaye ambaye anafahamika kwa jina la Brighton Boniface Mnata aliyekuwa ana miezi 8 tu. Tangu jana Brighton, yani mtoto huyo alikuwa amelazwa katika hospitali ya Ransibia iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa pneumonia. La alilazwa tangia jana na alikuwa katika wodi ya uangalizi maalum yani ICU akipatiwa matibabu kabla ya umauti wake kumfika. Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Tukiachana na taarifa hiyo, tunatazama taarifa ya matokeo.
Ya uchaguzi wa timu ya bungeni pale jijini Dodoma. Kama unavyofahamu, bunge huwa lina timu yao ya mpira wa miguu, linachezaga hata ligi ya mabunge ya Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi, waga wana ligi ambayo inakuwa na timu tofauti tofauti za bunge, na Tanzania imeonekana ikifanya vizuri sana. Sasa leo bungeni kulifanyika uchaguzi na matokeo ni kama ifuatavyo. Abbas Tarimba ameshinda nafasi ya wenyekiti baada ya kupata kura 111, akifuatiwa na Cosato Chumi Gaza alipata kura 79, akifuatiwa na Agustino Vuma ambaye alipata kura 70. Na makamu mwenyekiti ni Esther Matiko. Huyu alikuwa ni mgombea pekee, kwa hiyo unaweza ukasema kwamba amepita bila kupingwa. Nafasi nyingine ni meneja wa timu Sefu Gulamali amepata kura 140 pamoja na Twafik Salum Tuki maarufu kama Mr White JMT 99 amepata kura 99. Na wajumbe ya kamati ya utendaji yupo bwana Ridwan Kikwete, yupo Aeshi, yupo Angelina Mabula kumradhi, yupo Ana Lopembe pamoja na Rose Tweve. Huo ndo uongozi wa timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu ya mpira wa miguu. Lakini wakati huo huo Abbas Tarimba ambaye ndio mwenyekiti wa timu hii, jana katika mahojiano yake na kituo kimojawapo cha redio hapa nchini Tanzania alisema kwamba Yanga wanapaswa kujifunza kitu ambacho Simba wamekifanya katika michuano hiyo ya kimataifa, kwani Simba imefuzu katika hatua ya robo fainali. Hivyo ni jambo zuri na jambo jema sana katika soka la Tanzania, na ameupongeza uongozi wa klabu ya Simba na wachezaji kwa ujumla kwa namna ambavyo wamefanya vizuri, huku akiwaomba mashabiki na uongozi wa timu ya Yanga pamoja na wachezaji pia wanapaswa kujifunza kupitia kitu ambacho Simba wamekifanya, na anasema kwamba anaamini kwamba Simba wanaweza wakafika fainali katika michuano hiyo kutokana na kiwango ambacho wamekionyesha. Hayo ni maneno ya Abbas Tarimba, lakini anasema kwamba mashabiki wasimnukuu vibaya bwana, ila yeye amejaribu tu kuzungumza ule uhalisia ambao upo katika soka la Tanzania kwa sasa, kwani ukiangalia Simba anafanya vizuri na kila mtu anaona, kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Hivyo mashabiki ambao walikuwa wanaona kama labda amekata tamaa na timu yake ya Yanga, amesema wasimchukulie vibaya. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo siku ya leo katika habari za hapa nyumbani. Kwa haraka haraka tukipita katika michezo kimataifa leo, kama unavyofahamu usiku wa Ulaya, michezo ya pili ya robo fainali inaendelea leo. Chelsea dhidi ya FC Porto majira saa 4 kamili. Chelsea tayari ana utangulizi wa mabao 2-0 ambayo aliyapata ugenini. Lakini Bayern Munich dhidi ya PSG, bonge moja la mechi. Mchezo wa kwanza ulitoka kwa mabao mangapi? Mabao 2-3 ambayo PSG alikuwa ugenini aliyapata. Lakini taarifa nyingine ni Sergio Ramos, timu ya Real Madrid imethibitisha kwamba nahodha wao na beki wa kimataifa wa Hispania Sergio Ramos amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Nikijaribu kupita-pita haraka haraka hapa kutafuta taarifa ambayo imetoka muda si mrefu katika michezo kimataifa, ni majeruhi ambayo ameyapata Bukayo Saka pamoja na Gabriel Martinelli katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza baada ya Arsenal kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Sheffield. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema kwamba Bukayo Saka na Gabriel Martinelli huenda wakakaa nje ya uwanja kwa majuma kadhaa kutokana na majeraha ambayo waliyapata katika mchezo huo. Ni hayo tu siku ya leo katika michezo kitaifa na kimataifa. Shukrani sana kwa wote ambao mlikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafika tamati mwa kipindi chetu. Shukrani pia ziende kwa Prosper Tayuga ambaye alikuwa akisimamia matangazo haya. Maana huyu jamaa bwana, usipomtaja kidogo kidogo mambo yaga yanakuwa si mambo bwana. Kwa hiyo shukrani za kipekee zimwendee ndugu yangu Prosper, lakini pia wote ambao mmetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tutatumia TimesMajira, na shukrani sana na kwa kushow love. Lakini pia katika channel yetu ya YouTube TimesMajira TV kule unaweza ukasubscribe, kuna mambo mazuri sana kule ambayo huenda yakakupita kama hujasubscribe, ila ukisubscribe na ukatana on notification utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tumeziweka kule. Mimi naitwa Yusuf Ligos, kwa mara nyingine tena nikutakie jioni njema. Asante na kwaheri.